Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama
Upendo ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Hata maandiko matakatifu pia yameweza kusisitiza kwamba binadamu tunapaswa kupendana, kwa maana kama watu tukiishi bila kuwa na upendo, matokeo yake ni kuwa na chuki na watu kuweza kufanyana mambo mabaya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na hili leo limeweza kuthibitishwa na mwanadada mwigizaji kutoka kiwanda cha filamu hapa Tanzania, Jackline Wolper. Wolper ameweza kusema kwamba kwa upande wa Bongo Movie kitu ambacho kinasababisha mpaka pia waweze kuyumba ni swala zima la upendo, yani watu hawapendani hata kidogo. Ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno haya: natamani Bongo Movie tupendane sana, yani sana kiukweli na sio kinafiki, kiasi kwamba hata mtu akitokea akamwongelea Bongo Movie vibaya, basi wote tusimame naye mpaka ajute kwa nini kafanya hilo tukio. Lakini maskini ya Mungu, mchawi wetu kafa, atujui kaburi lake, tukamuombe radhi atusamee tuwe huru. Yani mtu akikosea ndiyo kwanza tunakandamiza na kuonyesha wasioliona lile kosa. Hichi ni kilio na msiba mkubwa. RIP Bongo Movie. Acha nipambane na cherehani zangu, niangalie ni jinsi gani na komboa mafundi cherehani na tuheshimike Tanzania. Hope mafundi cherehani amtoniangusha na amtokuwa wanafiki. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Jackline Wolper kupitia kurasa wake wa Instagram, kwa maana naona kabisa kwamba Bongo Movie hakuna upendo tena, watu hawapendani, chuki zimejaa. So anaona ni bora aweze kuendelea na kazi yake ya ufundi cherehani. Tunaona mwanadada huyo kwa sasa hivi amejikita zaidi kwenye swala zima la ufundi cherehani, yani anashona nguo za mastaa mbalimbali na amefungua hadi duka lake sasa hivi ambalo linaitwa kwa jina la WOLPER Stylish. So ameona bora aendelee na swala zima la kuwa fundi cherehani kuliko kuendelea na uigizaji, kwa maana anaona kabisa huku kuna unafiki na chuki kati yao. Endelea kukaa nasi hapa kupitia your best number one YouTube channel ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia usiache kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ.
subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.